A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabbi, tunakuomba utusameh na utuongoze na utuhidi ya Rabbi kwenye njia yako ya haki ya Rabbi. Ndugu wapenzi, ni fursa jadid aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa uhodari wetu kuwa tumeamka salama, lakini ni kwa rehma zake, nguvu zake, mapenzi yake juu yetu sisi waja wake. Tunamshukuru na tunamwomba tujalie tuitumie siku yetu kwa vile anavyotaka yeye, sio tunavyotaka mimi na wewe na mwingine. Mada leo ya leo, ndugu wapenzi, usihukumu wewe. We sio hakimu, we siye mwenye kuhukumu, we si wakili wala si jaji, ila kwa nafsi yako binadamu. Mengi utayaona, mengi utayasikia, mengi utakuja kuambiwa, lakini kuwa na makini nayo, maana ukweli haupatikani tu kwa kuona au kusikia kitu. Na sana ni mambo ya watu tutakayoletewa. Hakuna atakayekuja akakwambia ya kwako wewe, wala hata ya kwake mwenyewe, lakini atakwambia ya watu fulani na fulani. Utakayoyasikia ni ya watu, si yako wewe, maana yako unayajua na mimi yangu ninayajua. Kwa hivyo tuwe makini mtu anapokuja kutuambia kitu. Ikiwa ni cha kheri kisikilize na ukifuate, lakini akuleteapo umbea, akuleteapo usabasi waliona watu wa kwetu Mombasa, mwambie mimi sina nafasi ya hayo. Tusichume dhambi za bure. Unaweza kampe nasiha huyo uliyemuona na hicho kitu. Usikubali kubeba mzigo ambao kesho utakwenda kuwa kuni za moto na balaa kwako. Sisi tunapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuchukui maamuzi tu, hachukui Allah maamuzi tu haraka akatuadhib. Unapofanya dhambi yoyote, ungekuwa umeacha sala moja ukakatwa sikio, haungeacha tena kusali. Ungekuwa umeiba mara ukakuta tu mkono wako umekatika, nani kakukata? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usingeliiba tena. Lakini la, anatupa fursa hata unapofanya dhambi yako mbele za watu au kwa siri, anatupa fursa tutubu, tuache ile dhambi na tufanye ya sawa. Lakini leo sisi mahodari wa kuhukumu watu wanapofanya makosa, ni kweli si kweli yale makosa au kwa nini amefanya, hautaki kujua, unayatangaza, unayaeneza. Kwani wewe unafanya kazi BBC au CNN au Al Jazeera? Kisha ukahukumu unavyotaka wewe. Ukimwona mtu mlevi, yule motoni. Labda wewe unayesali sala tano, lakini una mengi mabaya kama haya unayafanya. Yule ana dhambi, anaijua ni dhambi, na kesho atatubu, atakuwa mtu bora. Lakini wewe unayepita ukisema habari za watu na kuhukumu mambo ya watu na kudhani dhani, wewe umebeba dhambi kubwa ambayo huijui, na huku una sala tano, unafunga kila mwezi siku tatu, unafunga kila samu za sunna na sala za sunna, we umo. Lakini wazungu wakwambia at the same time una mengine mabaya unayashikilia, unaona adi tu, kwani nimesema kweli? Si kweli. Haikuhusu ila utoe nasiha. Si hatujaambiwa tupekue mambo ya watu, la tajassus. Kwa hivyo tumeambiwa tupeane nasiha baina yetu.
Allah anatupa fursa tutubu, turudi kwake. Ingekuwa atatuadhib hapo kwa hapo, leo tungekuwa vipi? Leo tusingelibaki hata mtu mmoja duniani aliyekuwa ana kila kitu mwilini mwake alivyoumbwa, na masikio yake na macho yake na mikono yake na miguu, au tungekuwa sote tushatokomezwa, tushakwenda zetu. Lakini Allah Rahim, Allah Karim, Allah Wadud, Allah Latif, sifa zake zote ni sifa nzuri kwa waja wake, na yeye ndio Al-Hakim na Al-Hakam, mwenye kuhukumu na mwenye hikma kubwa. Vipi atahukumu waja wake? Atakuhukumu akupe yale ambayo anajua kwako wewe ni bora, na hilo ni jepesi sana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokomeza umma wote. Umma zilizopita zilikuwa zikifanya makosa ya ama moto, ya ama zilzal, ya ama mafuriko ya maji. Wakati wa Nabii Nuh alayhi salam walipokataa, Nabii Nuh akamwambia Allah, nimechoka na hawa watu wangu. Alimwamrisha ajenge safina, jahazi kubwa la ajabu, ajaze kila kitu na kila aliyeamini. Halafu akaleta tufan. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa fursa ya kutubu, ya kustaghfir, ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mapenzi yake Allah anatusubiria, na hata ukifanya dhambi yako kwa siri hakutangazi, lakini wewe utakwenda na mwenzako mufanye siri zenu, kesho unasikia mtaa mzima unayo habari, maana kakutangazia. Leo wewe nani unayeona jambo au kusikia tu ukawa upesi utalihukumu wewe tena unavyotaka, hali unajua undani wa mambo? Au wewe ungependa hayo ufanyiwe? Mtu anakuona. Watu wengi wanapenda kuhukumu mambo ambayo hawayajui undani wake wala sababu zake. Mengi tunayadhania tu na kuyatangaza, na kumbe sio kweli, wala sivyo tulivyodhani sisi, tukabeba dhambi tu. Kuna safari moja msichana alinihadithia mwenyewe hadithi yake, tulivyozungumza hii mambo ya kumdhania mtu vibaya na kumbe si kweli. Asema kuna siku mimi nilipita mahala, nilikwenda kwenye mall moja katika mamall makubwa, nikamkuta kwa mbali msichana namjua. Yule msichana mimi namjua, lakini aila yake sijui. Anashuka kwenye gari yake, na karibu ya gari yake kuna gari, ndani kuna mwanamme. Akapanda ndani ile gari ya mwanamme, wakaondoka. Upesi upesi, asema mimi nikadhania, unaona watu wanavyofanya, wanaogopa binadamu, hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Ameleta gari yake hapa, ameiweka sasa, anamfuata mwanamme wake ndani ya gari ingine iliyoonekana amekuja shopping. Asema ikapita murur wa masiku na miezi, mpaka mimi nikasahau kabisa kuwa nilimdhania mwenzangu vibaya. Siku ya siku mimi nina ndugu yangu wa kiume, tuseme mfano mmoja anaishi north, mwingine anaishi south, na sisi tunataka kwenda east. Sasa nikamwambia tukutane katikati ya njia, we toka kwako usimame mahala fulani, na mimi nitatoka kwangu, baada ya we unifate mimi mpaka huku, na tunakokwenda ni nusu ya njia huko huko nakotoka wewe. Kwa hivyo bora tukutane nusu ya njia, halafu tufanye tuende huko tunakokwenda. Asema tukafanya kama vile. Ule wakati kasimamisha ndugu yangu wa kiume gari, na mimi nikasimamisha gari pale, nikapanda gari yake, tukaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanikumbusha, nikaanza mi kucheka, alafu nikalia. Ndugu yangu ananiuliza, nini imekupata? Umefikiria nini? Umekumbuka nini? Akamwambia la, wala shay, sijakumbuka kitu, sijapatikana kitu, lakini kilichonikumbusha ni kuwa mimi miezi fulani iliyopita kulikuwa na mambo kama haya leo si tuliyofanya.
Kulikuwa na msichana mimi namjua, lakini sijui watu wake. Nikamkuta anashuka gari, anaingia gari ingine, wakaondoka. Leo nikamdhania mi vibaya. Leo mi aliyetuona yoyote si atadhania hivyo hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama tudin tudan. Yeye alimfikiria vibaya yule, hakujua labda na ye yule ni ndugu yake, labda yule ni mtoto wa ndugu yake, lakini moja kwa moja akatangaza ubaya, akasema alowakuta labda huko, akawaambia fulani nimemkuta mahali fulani, yeye na mwenzake wa kiume amepanda gari yake wameondoka. Hii balaa siku hizi. Kwa hivyo tusikae kutangaza mambo ya watu, tuangalie ya kwetu yako sawa, tujitizame maisha yetu, tunaishi maisha yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawapitisha ndani ya majumba yetu wengi wanaume ambao si katika jamaa wala ndugu, ni marafiki. Na mara nyingine wewe mwanamke ukainuka na ukamuhagi yule mwanamume alioingia, awe ni kaza, awe ni shemegi, awe ni rafiki ya mume, ukainuka na kumuhag. Hali hii inajuzu? Lakini kesho ukimkuta mtu anamuhag mtu kule nje, hutaki kujua ni nani, unamtangazia habari. Tusizue mambo ya watu, tusitangaze mambo ya watu ambayo hatuyajui undani wake. Na hata tutakapokuwa tumeona ule ubaya umefanyika, tumeambiwa tutoe nasiha, tuwape nasiha wenzetu kuwa jambo hili unalofanya halifai, ni dhambi. Lakini sio sisi tukae kutangaza mambo ya watu, tubebe madhambi ya bure ambayo hatutoweza kesho akhera kusimama na mizigo kama hiyo. Hata fil mahkama pia, kwenye makoti huko wameambiwa wa hukm bil adl, wahukumu watu kisawa, wasipendelee, wasipokee marushwa. Lakini wapi binadamu, illa man rahima rabbi, wanafanya yale wanayotaka. Mtu aweza kuwa amefanya mushkila kubwa, lakini yule kadhi kama ni lawyer kama ni nani ashahongwa, akaandika ripoti ya uongo, yule akatoka bari, akatoka sio yeye, sio guilty, na mzigo mbaya akasukumiwa yule mwingine ambaye wameshtakiwa pamoja. Hakuna mapendeleo kwenye kuhukumu fil mahkama alivyotaka Mwenyezi Mungu, wala kusikiliza upande mmoja. Lazima kesi ije pande zote mbili, tuhukumu tunavyotaka. Usidhanie wewe, usihukumu wewe, wewe siye unayejua kuhukumu. Allah subhanahu wa ta'ala kajiita al-adl, maana yake ni mwadilifu kwa kila alichokiumba, sio tu binadamu. Allah uadilifu wake ni mkubwa kwa kila alichokiumba, si miti, si wadudu, si wanyama, si hewa, si mvua, si joto, si jua, si usiku, si mchana, si masaa, si miezi, si miaka. Kuna uadilifu hapa kwa kila alichokiumba. We haujalala tu mara ukaona jua limetoka na kumbe bado ni midnight, masaa 12 bil-layl. Haujakaa tu mchana hivi umesali ya dhuhuri mara kukawa ni usiku, itabidi tulale. La, Allah subhanahu wa ta'ala akatufanyia uadilifu kwenye kila kitu, kwenye masaa yetu na mambo yetu. Kwa nini hatujifunzi tukachukua sifa ya hili jina tukufu na sisi tukawa waadilifu? Usimseme mwenzako kwa nyuma, hata kama amekosa na kwambia ulikwenda mahala ukamuona amekosa kitu, amesema kitu wrong, usende kumweleza mwingine, itakuwa kuna mtu kati yenu, na yule naye za kwenda kumwambia mwenyewe, lakini akajaza maneno mengine. Muite yule yule aliyekosa. Ikiwa wewe unajua, wewe una ilmu zaidi, basi muite na umwambie mpaka akatae makosa yake. Kwa hivyo na sisi tuchukue hii sifa ya hili jina, lakini tusichukue sifa ya jina kuwa na sisi tunataka kuwa mahakimu. Haitufalii hiyo. Kumbuka, unapohukumu mtu unavyopenda wewe, basi na wewe utahukumiwa hivyo hivyo au vibaya zaidi Na huku ulibeba mizigo michafu, ulibeba dhambi, na kesho utakwenda toa ushahidi kwa ulioyasema. Vipi unaona aibu ya mtu na wewe una maaibu mengi? Ukiona uchafu kwa jicho la mwenzako, basi na lako pia lina uchafu mkubwa zaidi. Kulikuwa na bibi mmoja ana kioo chake mira, anakisafisha, lakini kila akisafisha anakuta kuna kama kidoti cheusi hakiondoki. Akiangalia hivi hakioni, lakini akikaa kwa kando akitizama aona doti jeusi bado liko, kidoti kidogo cheusi kiko. Anachukua tena, anasafisha, anasafisha, mpaka akaja mume wake akamwambia, mimi nasafisha hichi kioo kutoka saa hiyo, lakini naona kuna doti jeusi haliondoki. Mwanamume akatizama kioo akamwambia, hakina kitu, kioo kiko kisafi. Akimtizama mke wake sura, anaona kwenye jicho lake ana kidoti cheusi. Akamwambia, mke wangu, si kioo chenye doti jeusi, ni jicho lako lina doti nyeusi. Kwa hivyo wewe ukitizama unaliona jicho lako, huoni kioo. Kwa hivyo vipi unaona uchafu wa mwenzako na kumbe wewe una machafu mengi? Na mara nyingine huyo unayemtangazia mabaya kwa hukumu yako wewe unavyopenda, ukimwona ukajifanya habibti habibti, na huku unamtangazia mabaya na huku unamsema kwa vibaya, halafu ukimkuta habibti habibti, ni unafiki huo. Na Mwenyezi Mungu hawataki wanafiki. Wanafiki motoni moja kwa moja, tena asfal jahannam, chini kabisa kuliko hata makafiri. Wao manake wanajifanya ni Waislamu, wanajifanya ni wacha Mungu, lakini kumbe ni wanafiki wakubwa. Au nafikiri wale wanafiki waliotajwa kwenye Qur'ani ni wale tu Mayahudi wa zamani? La, Mayahudi walikataa moja kwa moja, Manasara na wao wakakataa. Lakini mushkila ikiwa kuna wanafiki kwenye Uislamu, hii ndio balaa kubwa. Wewe umekubali la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, umekubali kitabu cha Qur'ani ni kitabu chako, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekubali sala, unaziswali tano na mengi mazuri umeyakubali, unafanya, lakini nyuma nyuma unafiki wa kila rangi, wa kila saizi. Huu unafiki huu utakupeleka mbali, ndugu yangu mpenzi. Acha kuwa munafiki, kuwa mkweli. Acha kuwa muongo, kuwa mkweli. Mwenyezi Mungu kawasifu wa kweli, kawasifu wasafi, kawasifu wenye kutumia akili zao, wakawa hawashughuliki na mambo ya watu ila kwa kutoa nasiha. Kwa hivyo huo ni unafiki. Allah hawapendi wanafiki. Kumbuka, sio kazi yetu kuwahukumu watu, hata kama ni kweli. Nasema ukimwona mlevi, mzinifu, mwizi, nini, mtu kafanya hivi, usihukumu. Unaweza kumsemesha, msemeshe, huwezi muombee. Yule unamwona mlevi, we si mlevi, lakini labda kesho utakwenda mpa mathawabu zako kwa kumsema bila kumpa nasiha. Sisi letu ni kuombeana, maana wewe bado uko hai, ukumbuke, na unaweza kubadilika, kun fayakun. Au kizazi chako kikafanya hayo ulioyatangaza ya watu, na likimpata mwanayo jambo lolote, basi ujue linauma zaidi. Bora likikupata wewe mwenyewe utajua vipi kusubiri, lakini likimpata mwanayo au mjukuu wako, wallahi linauma mara 10, mara 20, mara 100, mara milioni. Au pia kusema fulani hakulea watoto wake vizuri, kwani uliishi naye ndani ya nyumba ukajua nini anawaambia, nini anawafundisha, nini anawakataza? We unamuona tu hivi na watoto wake, na subhanallah, hakuna alokuwa perfect kwenye kulea. Watoto wanafundishwa mazuri, lakini wakitoka nje kuna dunia inawafunza, kuna marafiki wabaya wanawafunza. Mtoto yule akapotea njia ya haki, akafanya mabaya, we utawalaumu wazee wake? Usiwalaumu, maana huishi nao, hujui. Wakwako wameongoka, si kama we ni hodari na mume wako au mke wako ni hodari. Wameongoka kwa ajili Mwenyezi Mungu kakusaidia.
Kwa hivyo unamsema mtu hajui kulea, hakujua kulea, ndio maana watoto wake wanafeliana maskuli, ndio maana wamekuwa wahuni, ndio maana wanavuta mabangi, wanavuta masigareti, wanalewa. Usihukumu. Hii kazi kubwa sana, hatuiwezi sisi. Nabii Musa alayhi salam alikuwa akizungumza na Allah. Basi alikuwa atamani, anamwambia Allah, waja wako wanafanya hivi na hivi na hivi, na wewe unawafanya hivi na hivi, unawaachia. Huwa adhibni, nipe mimi siku moja tu, nipe uwezo wa kuweza kuhukumu kesi moja. Yalimshinda, manake yale aliyoyaona ni hadithi kubwa, tutaizungumza siku nyingine. Aliyoyaona yakamuumiza roho, akasema vipi huyu anafanya hivi, vipi na yule akaja akafanya, na vipi na yule akaja akafanya hivi. Kumbe kuna siri kubwa ambayo yeye haijui. Akashindwa. Mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu, hii kazi mimi sintaiweza. Huyu Nabii Allah katika manabii wakubwa. Leo mimi na wewe nani mwenzangu na hukumu watu tu, wewe unajifanya kichwa maji, unajifanya wewe unajua, wewe ndio umeokoka. Au mara nyingine fulani hakujua kumweka mke wake au mume wake, ndio maana mume akaenda kuoa mke mwingine. La, mwanamme kinachomfanya kuoa anakijua mwenyewe. Hata ukimbeba, hata ukimuosha, hata ukimlisha, si mnawaita mababy, hata ukamuita baby, my sweet baby, na ukamfanyia kila kitu, ukamwambia lala mume wangu, mimi ndo nitafanya kazi nilete pesa, ukambembeleza unavyoweza, ukamwandalia unavyoweza, lakini anataka kwenda atakwenda, na hujui kinachompeleka kule wala hutokifahamu, anakijua mwenyewe. Kwa hivyo usimseme mwenzako aliyekuwa yuko kwenye ukewenza. Sisi wanawake tuna mabalaa, subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi. Ukamsema mwenzako ana ukewenza, ukamwambia yeye ndo hakujua, ndio maana mambo yakawa hivi. Au ukajitia kusema natamani na mimi ningekuwa kwenye ukewenza nikajua vipi wivu uko. Labda we hautapitia ukewenza, lakini watoto wako watakuja kuyapata, wajukuu zako watakuja kuyapata, yatakuuma, roho itaumia, na kumbe mwenyewe ulijivutia moto, sasa kuni zinakushinda. Kwa hivyo kwanza jiulize, wewe uko kamili, hujakosa, mambo yako mazuri na unajifanyia ni wewe, sio Allah anayekufanyia yote hayo. Unapomhukumu mtu umejipa cheo cha Allah. Yeye ndiye anayewajua waja wake na mambo yao hata kwa siri. Usiingilie hiyo kazi, hutoiweza. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusijitie kwenye mabalaa ndugu wapenzi, tuache hii kazi. Usiwaangushe watu na kuwaondolea heshima zao au kuwapa dhiki kwa kuwapa maneno makali makali vile unavyopenda wewe. Ungefanya hivi, ungefanya vile, ungefanya vile. Si kazi yako. Nasiha unampa nzuri za kumfurahisha na kumpa moyo. Sababu tu unapenda uhukumu, la. Kumbuka yatakurudia, yatakurudia wewe. Na wewe umeletwa hapa kujenga pepo, sio kujenga watu. Watu tunapendana, tunashauriana, lakini hatuwaingilii mambo yao. Ikiwa wewe hujafanya hayo anayofanya huyo, lakini hilo la kumhukumu mtu ni zito sana. Kwanza tazama maisha yako na vipi unafanya kabla kuingilia maisha ya watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akahimiza tupendane, tusaidiane, tupeane nasiha, tustiriane na sio tufedheheshane na kuvunjiana heshima. Vipi umeufahamu Uislamu ndugu mpenzi, ikiwa wewe utaingilia kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kubadili watu na mambo yao na mwenye kuhukumu kwa yale wanayoyafanya. Yeye ndiye atawahukumu, sio wewe, sio mimi, sio yoyote. Hata huyo shekhe mkubwa, lakini hawezi kuwahukumu watu bila kusikiliza huku na huku na kujua ukweli wa pande zote na kwa nini mtu kafanya vile. Uko tayari kumjengea mtu pepo na wewe ukaingie motoni? Sababu ni hayo, sababu ni tabia chafu ulopenda kuishikilia Ya kuhukumu watu na kuwatangazia habari zao. Usiwe fatana, usiwe mbea, usiwe mwenye kuvunja, lakini kuwa mwenye kujenga. Tumeletwa duniani tukajenge, tujenge pepo yetu, tukaingie tulale huko na tuishi huko maisha milele. Hatukuletwa duniani kuingilia mambo ya watu na tukayafanya tunavyoyapenda sisi. Hujui kwa nini mtu anafanya lile analolifanya, mwachie. Ikiwa ni baya, mwombee tu, Mwenyezi Mungu amhidi na kuhidi na wewe na mimi na mwingine. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kuisoma Qur'ani tukafahamu maneno ya Allah, katueleza nikatukataza haya mambo, lakini hatufahamu Qur'ani. Hii ndio mushkila yetu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atatuhidi, walhamdulillahi rabbil alamin.